Mina mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jota ni lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. Ha ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha. Mina mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jota ni lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. You will see us win, win. You will see us fly. We are Pink Ladies, Pink Ladies.
Simon, hebu washa hiyo taa. Ama unataka kunishtua? Mr. Mysterious.
Umechelewa sana. Sasa ni saa 2 ya usiku. Sijakula siku nzima. Ulikuwa unataka nikufe njaa?
A hungry man in my house is a repellent. By the hata singerudi, let alone kuwa nimechelewa kurudi.
Ni wanawake tumewazoea. You're the masters of saying one thing and doing the total opposite. Olivia, kubali tu unanipenda.
Yeah. Aya, niambie. Hiyo biashara yetu unashughulikia ama hiyo mikono yako iko busy kunishtua?
Lakini kila siku mimi naingia huku ndani.
Well, leo si kila siku. Plus, Anna kuko ndani anashughulikia very important things and boys are not allowed.
Lakini mimi si boy.
I knew it. Hey girl. Hi.
We, sio vile unavyofikiria. Mimi na Anna hivi karibuni tutakuwa ubavu mmoja. Alafu sikiza rule number 16 ya mume bora. Ni lazima nihakikishe kuwa mke wangu akiwa na matatizo, huo mzigo wa matatizo yake naubeba mimi.
So, chakra zako zimalign zikakwambia ati anakutaka. My guy, forget about that. You're on the wrong frequency. Huyu hakudai. Turns out you're on the right frequency. Pita hapa haraka, go get your girl, boy. Husband to be number 2. Pia wewe chakra zako zimalign. Zinakushow? Huko ndani. Talk to me nice.
Hii mikono imeshikilia bizi yetu. Si unajua, your wish is my command.
Ew, slow down, Mr. Casanova. Niambie, reaction yake ilikuwaje?
Nakwambia ungemuona. Alilia ungefikiri amefiwa.
Na ule msana kuwaga mpole. Yaani Simon, ningekuwa mimi, ile ngumi ningekupiga. Ile ngumi ningekuwekelea na nikakufukuza.
Ndio maana tunashukuru haikuwa wewe. Lakini Ann mpole. Alafu story yake ni rahisi. Unafaa tu mpige tu na maneno tu matamu matamu. Ma sweet nothing. Na ni hivyo.
Really?
100% sure.
Simon, please, please, please nihakikishie kwa you've got this under control.
Yeah, I've got this under control.
Boss alimtaja tena ofisini leo.
Alimtaja?
That lucky woman. Imagine all she has to do ni aje ofisini na hiyo hook na Mr. Baraza atampatia pesa chungu nzima, like literally any amount she wants.
No worry. I'm going to work her like a choir.
How?
Si nimekwambia naenda kumpigia show moja hajawahi ona. Akiingia kwa hiyo ofisi ya Mr. Baraza atakuwa tu anasema vile anahitaji pesa, anataka hii pesa, hakuna kitu kingine.
You know, the first time tukimeet I wasn't that interested.
Actually, kitu ulisema ilikuwa,
And then nika realize kumbe wewe ndio runaway groom wa Ann. Niliona kama mbingu zimenifungulia portal ya bahati nasibu.
lakini
Lakini Ann akikuja kwa hiyo ofisi hivi na hiyo hook, mimi naweza kuamini maneno yako.
nakuahidi
Simon, please come on. Sote tunajua kuwa ahadi zako hazina uzito.
cheki. I am doing my absolute best. I'm working hard at this.
Work harder. Harder.
I hate losing control. I hate losing control. Oh, ni kama kila kitu nachofanya kinakataa kudhibitiwa. Where is my life
Sylvie. Hey.
heading? Hi, Dad.
Not looking your calm and collected self.
What can I say? Things here have never been usual or calm.
Yeah, namjua kijana wangu. It's a rebellious phase.
Alitoroka harusi yake mwenyewe, Dad. That's just an indication that...
I know ya kwamba hajakuwa na anaogopa commitment. Atakuwa na change of heart, don't worry.
Una hakika.
Trust me. Trust me. Okay.
But what do we do now? Kwa sababu sio sawa mimi kuendelea kukaa.
Hey, hey. Huh. Come on, sisi ni jamii.
Yeah?
Yeah. What hiyo mambo mengine achana. Just forget about it. Hapa ni kwako nyumbani. Is your home. Okay?
Yeah.
Okay? Fine. Kila kitu.
Thank you.
But huyo msee anakuangaje, sis? Kusema tu ukweli. Kwa sababu manze hii ni ufala. Huyo msee anajali tu mtu mmoja.
Wewe anakuelea ni kana anajali mtu asuyo sema anajali mtu. Anajali mtu.
Ah, wapi?
As in, ule cheki chenye alifanyia Ann. Uliona? Alimwachanisha kwa altar. As in, who does that?
Hiyo story ya Anna Alta, I'm like, I thought your surgery ilifaa imsaidie na macho. Ama was it supposed to make it worse? Because she does not see the reddest flags.
Sis, that's not funny, but still. Though huo msee, alafu akakuja akanifanyia nini mimi? Akasema mimi ndo niliiba do. Mimi. Mpaka makarao wananikujia job, unakumbuka? Mpaka makarao wananikujia job wakisema mimi ndo nimeiba do. As in,
Okay, that was bad. I'm sorry.
Now why you laughing?
Hatuwezi sa.
Huo msee hapana. Mimi hata sijui vile mna Mnacheka story yake. Alafu anakuja hapa hivi ni kama hakuna kitu alifanya.
Unajua? The funny thing is apparently Anna anamwamini. Sijui ati alikuwa anaambia Ann ati oh, sijui he's now done wondering, now he finally wants to settle, ati anataka kurudi kwa barafu ya roho yake. I'm like, ooh, Ann cools him down.
Hiyo ni ujinga. As in, manzi hapana, mimi nasikia amenikasirisha like nimejam.
But not to Ann.
Mimi ndo nimejam zaidi. Alafu huyu Anna huyu, Simon anajifanya ni mwerevu lakini si mwerevu, ana utoto. Amemfanya Anna, amemfinika macho pamoja na roho yake haoni. Jamani, wacha tumfungue Ann kichwa. Tufungue macho. Tukamwambie. Mweleza.
Sungoje basi.
Asu sinayo ngoje. Eh.
Wewe nani uko kwako?
Akimbia.
Unakimbia Na kwanza umeingiaje hapa?
Asu!
Hii imeenda.
Aki ya nani udem?
Yaani by now you think udem kuna kitu yenye amelearn.
Yaani mimi najuta kwa nini naweza kuhongana kule chini nje pande juu niudhike.
Lakini unajua nini? We can't really blame her. Unajua Anne is an unclaimed flower with an empty heart and no hope. So it is what it is.
Siingie job leo.
Kwa nini?
Umebonga na mdosi wako na nimekugetia ka off.
Mbona? Na mimi si mgonjwa.
Ann, ulikuwa unapenda nikikufanya vitu kaa hizi.
Okay, hey. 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 Umeniombea off. Umetosheka?
Nimekugetia gari deadly na kungoja hapo nje. Tuishie.
Oh, umenigetia gari deadly na kungoja hapo nje. Na venye uko na madeni zimejaa chungu nzima. Si kwanza ujisort.
Ann, nimekuambia acha hizi mavipindi unapiga hapa sasa hivi. Tuishie. Nimehai gari leo tu. Sababu yako. Twende.
Jana mwenye pesa zake. Unaonekana ulikuwa na siku mbaya sana.
Mbaya sana Asu. Mbaya kupindukia. Imagine
Hata nimesha imagine tayari, si lazima unielezee, naelewa. Kuna kitu ninakuletea kitakusaidia. So, ni sheria na masharti ya kuweza kuishi hapa ndani ili tusisumbuane. Unaona? Sasa ni sheria za mimi mwenye nyumba na wewe mpangaji, ili tuweze kukaa hapa ndani bila kusumbuana, yani code of conduct.
kuna curfew.
Neno kafyu inawezekana labda limetumika kimakosa hapo, lakini maana yake ningelifafanua ni kwamba wewe usijaribu kabisa kunisumbua mimi usiku, kuniamsha nikufungulie utoke, au kuniamsha nikufungulie uingie. Tumeelewana?
Asusu ungenitengeneza tu spare key.
Hapo kazi ni ndogo, ni wewe tu tengeneze akili zako na fikra zako, ujue kuna sheria ya kufuata. Kuna sheria nataka kuongeza. Asu. Sina kalamu lakini hiyo nitaiweka.
Biva, sio unataka kufanya? Do you know how ridiculous you look?
Babes, acha kuwa old fashioned. Unaona hizi exercises nafanya?
Zinasaidia sana mwili yako, especially if you want your muscles to contract.
Ah. Sasa nimekuget.
No, for real though, unajua appearance is like important, but texture and elasticity are important.
Ah. Okay. Okay.
Unajua unachekacheka juu understand kile nasema. Fanya hivi, let's do together. Then ukipata results, you'll understand what I'm saying, sawa?
Niko tu sawa. Na mimi sitakuwa nakuja lunch na wewe. Sawa? These eyes are too much.
Babes, macho haitakujengea mwili, you just ignore them.
Eh? Bwana mdogo.
Yeah.
Haya. Naona toka toka paka wapi?
Mbona nisilale the whole day niende kutafuta kazi?
Ah, yenyewe kweli huna kazi. Ha? Sasa kiasi cha muda huu kutafuta kazi kama hujapata kazi, mbona usianze kazi nikupatie kibarua cha kuoshaosha gari langu nienda? Oh, unashtuka. Unajua kutafuta kazi ni kazi yenyewe kivyake.
Si unajua niko na mkutano, appointment actually at 10.
Aha.
Yes.
Sawa. Huwezi osha gari kweli?
Siwezi osha.
Sawa.
Asante lakini Yasu.
Ah, nimeshakuingiza kwa payroll ya kulipa nyumba. Uwe una kazi, huna kazi utalipa.
Umenileta huku kuna nini exactly? Miti.
Ah. Babe, pia wewe kuwaga mromantic. Plus pia si unajua siwezi enda out in public. Hawa si wataniget.
Na ni shida nani wewe kuwa hapo? Wewe upenda kujiingiza kwa ngori kila time.
Babe, mbona useme kitu kaa hiyo? Okay, first, mi nitafanya anything that I can just to make it. Na sifanyi hizi vitu juu yangu, nafanya juu yako. Nataka tu niweze nikupatie maisha fiti na nikumake happy. Anyway, enough about me. Unaendeleaje?
Unaonaje?
Si uniambie tu, kwani huwezi niambie?
Niko sawa.
Ah. Okay.
By the way, nilikuwa Mombasa juzi.
Ah. Ulikuwaje?
Kulikuwa poa.
Ilikuwa nice. Ah, cheki kanyoni. Kazufu.
Wow.
Ah.
Ni nini?
Hebu babe, kuna kitu imeniingia.
Ni nini mbaya?
Itoa, itoa. Hai. Ni uchungu, ni uchungu.
Mbona sioni kitu?
Imetoka.
Umefika wapi?
So far so good, eh?
Is that it?
Nimepatana nao.
Wote?
Bado.
Bado? Bado? Leo mbona napoteza pesa zangu na wewe?
Sophie, si ukuwe mpole. Nishapatana na Triza na Cecilia. And by the look of things, hao ndo the leaders. Tulia, kuwa mpole. Sawa. After a short while, nitakuwa nimeweka the palm of my hands. Nishapatana nao. So nimewin trust yao. Kwa karibia itakuwa rahisi. So tulia.
Get it done.
Top of the morning, Stephanie's World. I'm here with my girl, Cecilia. Hi. So cute.
Hey, by the way, Steph. Sijui kama Trisha alikwambia kile happen leo.
Trish, hajanishow kitu?
Crazy drama.
Nini happened?
So apparently we're walking across the street. And then kuna kakorido fulani tunasikia mzee ana shout, sijui Naomi, sijui I want to kill myself. Tukifika hapo, there's this guy who wants to.
Suicide.
Yep.
Whoa, see, that's horrible.
Horrible, it was sad.
Someone do?
So Triza being Triza amenishika mkono, tumefika hapo wa kwanza. She's the first one to like talk him out of it. Talk him out of it.
Of course, Jesus. Wow.
What happened was this guy, tukifika tu hivi tukitry kumwongelesha, Triza akitry kumwongelesha, amekimbia amehug Trish.
Anamhug.
Amemhug. Trish ananiangalia, she's shocked, anamhug akisema, "Oh Naomi, sijui umepotea, all these things." Anyway, that guy was just standing there pouring his heart out to Trish. So yeah, we had to break the hug.
Oh, poor Jesus.
I know.
Sasa mli manage to explain the mix.
No, inafaa uniulize if Triza was shocked.
Oh, guy. Oh. Uh-huh.
Nacheka, I wanted her to just enjoy the hug for a moment because unajua Triza hajaipata some affection and love.
Oh my God. Some affection, girl.
But anyway, that guy was just standing there. Umse pia yeye mwenyewe, he's crying. He's like, "Naomi, Naomi." Mi niko hapo. Loki, I was having fun because Triza was getting some affection. But then we were like, you know what, we need to break up this hug.
Naomi.
Yep.
Triza hata hakai kuitwa Naomi.
Babe, hatujui venye huyo Naomi anakaa, so we do not know. So this guy was like, "Oh, Naomi, sijui you died. Now I cannot this life without you." So Trish was just like, "There's no way you're going to kill yourself because of somebody.
Yeah.
Here's my number. You're going to call me." Akampatia namba yake.
Oh my God.
Yep.
Nakwambia that's so insane. Hata huwezi expect vitu zingine kuhappen.
Right? I guess that's just life. Kuna a lot of mix-ups. So labda alikuwa doppelganger wake or something. I don't know.
Oh, you don't say.
Yep. That was a drama for the day today.
It was.
Kai! Watu wanataka kuji...
Siwezi. Mbona sasa?
Nimecheki kuna gari inatufuata.
Sisi.
Hey.
Okay, babe. Twende, twende babe.
Ni nini?
Twende, twende watatupata.
Ni akina nani hawa?
Kuja. Babe, harakisha.
Ah!
Ah! Ah! Mtanitarua nguo.
Achana na yeye! Achana na yeye!
Mtanitarua nguo. Wewe mtanitarua nguo bana.
Ako na deni yetu ameshindwa kulipa.
Na deni atalipa, atalipa tu wewe.
Huyu ako na deni yetu ameshindwa kulipa.
Deni gani hawezi lipa?
Anafaa kichapo cha umbwa.
Wachaneni na yeye. Wachaneni na yeye.
Angekuwa na pesa angelipa.
Na si atalipa tu.
Tunataka uhai yake sasa.
Atalipa.
Utamlipia ama?
Nitajaribu. Achana na yeye tafadhali.
Wewe nani wewe?
Tafadhali please.
Ah, we, huyu ni wife yangu bana.
Aki, achana na yeye.
Oh.
Wewe, huyu ni wife yangu.
Kesho ukamna hizo do hapa unacheki?
Please, Aki usimuumize.
Tutamwachilia. Twende.
Achana na yeye. Why?
Ngoja, ngoja. Cheki.
Why?
Wase, ngoja, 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 ngoja.
Twende. Twende. Sema.
Sini wanaume. Sini wanaume. Tulia bro.
Muda wa kuongea umeisha.
Ah, ngoja, ngoja.
Why?
Unaweza hata jigonga na hii chuma, relax.
Achana na yeye please.
Unaona kesho, kesho hapa hivi, hata na makisport.
Utamuumiza.
Naleta hii do hapa. Please, please, naleta hii ganji hapa. Please.
Mzee ameboka sana.
Endeni.
Twende.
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 Aki, why?
Oi!
Wachana na yeye.
Oi! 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 Babe, nisaidie! Babe!
Ukitaka kumwona uhai tena ulete hizo pesa kesho hapa.
Babe, babe, babe.
Oya, oya, oya.
Babe, nisaidie!
Tulia.
Babe!
Tulia.
Tulia! Listen! Listen! Tulia! Babe!
Na ujifanye mjanja wewe uende kwa polisi utajua ujui. Wewe.
Babe!
Kuja na pesa.
Babe! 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 Babe!
Kesho, kesho pesa wewe.
Times. Enjoy digital life.